Mimi nashukuru kwa kupata fursa hii mzee wa data, lakini wasiwasi wangu bwana mmoja. Wasiwasi wangu mimi kwamba Robertinho kuna kitu ananitia mashaka kidogo. Ananitia mashaka kwenye kuto kumwanzisha Jenerali Moses Phiri, kwamba da ni mwenyewe sante mmoja, mimi ni Simba kindakindaki. Sema anapokutwa kumwanzisha Moses Phiri, mimi najisikia mnyonge sana. Sasa sijajua mzee wa data inakoje koje mpaka ule Robertinho anashindwa kumwanzisha yule Moses Phiri.
Yes, karibu ndugu mtazamaji katika chaneli yako hii ya Mbwaduke Stats Sport Next Level, na mwasilishaji wako leo hii ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama mzee wa data. Ebane, kati ya stori gumzo za michezo hapa nchini hivi sasa hususan mpira wa miguu ni juu ya mechi ya kukata na shoka baina ya Simba mnyama dhidi ya Ihefu. Ni mechi itakayochezwa jijini Dar es Salaam inayokutanisha timu hizi, moja ikiwa imeshacheza mechi sita ambayo ni Ihefu, lakini ina pointi 7 tu kwa sababu imeshinda mechi mbili, imepata sare moja, imepachika mabao matatu, imeruhusu mabao matano. Lakini Simba yenyewe imecheza mechi tano, imeshinda zote. Ndio timu pekee katika ligi kuu msimu wa 2023-24 yenye matokeo ya 100%. Simba mabao 14, imeruhusu mabao 4. Itakuwa vipi? Hakika hii nayo ni miongoni mwa mechi za kuvutia zinatarajiwa, kwa sababu Ihefu ina kila sababu ya kutaka kuisimamisha Simba na pengine kuifunga. Ihefu hivi sasa inanolewa na mwalimu Moses Basena, raia wa Uganda ambaye alishawahi kuifundisha Simba. Lakini Simba chini ya mwalimu Robertinho itataka kuendeleza makali yake. Ndiyo, mojawapo ni kuhakikisha kwamba inashinda na kuendelea kuwa na mpango kazi wake wa kuhakikisha kwamba msimu huu inarejesha taji la ligi kuu Tanzania bara ambalo imelipoteza mara mbili mfululizo katika misimu miwili iliyopita. Lakini mbali na kuwa kuna maeneo mengi uwanjani ya kuvutia ambayo yeyote atakayekwenda uwanjani kutaka kushuhudia au atakayefuatilia matangazo mubashara kupitia matangazo ya moja kwa moja ya Azam Media, lakini miongoni mwao ni pamoja na mchezaji wa Simba, kiungo mshambuliaji na wakati mwingine hucheza kama mshambuliaji kinara. Nazungumzia mchezaji wa kimataifa kutoka Zambia, Moses Phiri. Yes, kwamba je, ataanza kikosini au ataingia baadaye? Je, atapata nafasi ya kucheza? Ni kwa sababu gani nasema hivi? Kwa sababu baadhi ya mashabiki akiwamo uliyetoka kumsikia hapa Saidi Madela, mkazi wa Tandika katika manispaa ya Temeke jijini Dar es Salaam, yeye ni baadhi tu ya wale ambao wamekuwa wakihoji juu ya benchi lao la ufundi, kwa nini halimtumii vya kutosha huyu Moses Phiri almaarufu kama Generale. Ndio mchezaji huyu wa kimataifa wa Zambia, guu lake lenye nguvu la kushoto, urefu wake futi 5 inchi 7, umri wake miaka 29, humudu kucheza nafasi za kama mshambuliaji kinara, lakini pia kama mshambuliaji msaidizi nyuma mshambuliaji kinara katika mfumo wa 4-2-3-1, lakini pia anaweza kucheza kutokea maeneo yote ya pembeni, kulia, kushoto, ingawa guu lake lenye nguvu ni la kushoto. Sifa yake kuu ni pamoja na kasi na upambanaji. Hali ya upambanaji kwa Moses Phiri iko juu sana kila mara anapopata nafasi ya kucheza, lakini pia uwezo wa kupiga mashuti yenye kulenga shabaha. Msimu huu kwa mfano, mpaka kufikia sasa Simba amecheza mechi 5, yeye amecheza mechi 4. Ukipiga mahesabu hapo kwa idadi ya mechi za kuonekana uwanjani, Moses Phiri ni miongoni mwa wale ambao wameonekana mara nyingi. Kwa hiyo hoja ya kwamba hapangwi, hachezi inakosa nguvu, kwa sababu amecheza mechi 4 kati ya mechi 5, sawa sawa na 80% ya mechi zote za ligi kuu ambazo Simba ameshacheza. Lakini hoja inakuja, vipi kuhusu kiwango cha uvujaji jasho uwanjani? Hapa ndipo ambapo waungaji mkono wa Phiri wanaotaka acheze ili awaletee matunda ndani ya Simba wanapokuwa na hoja, kwa sababu amecheza dakika 71 tu kati ya dakika 450 ambazo Simba imeshacheza katika ligi kuu mpaka sasa. Tunaposema dakika 71, maana yake ni kiwango cha uvujaji jasho cha 15% plus au round 16%. Hiki ni kiwango cha chini, na pengine ndio maana kina Saidi Madela, kina Bedama Boy na mashabiki wengine wa Simba wanaotamani Phiri awepo uwanjani wamekuwa wakihoji. Lakini kinachovutia zaidi ni kwamba katika dakika hizo 71 Moses Phiri ameshapiga mashuti matatu. Katika mashuti hayo matatu Moses Phiri mawili yamelenga lango, mawili yote yaliyolenga lango kamba. Kwa lugha nyingine, mpaka sasa Moses Phiri ameshachangia mabao mawili aliyofunga yeye mwenyewe moja kwa moja kati ya mabao 14 waliofunga Simba. Bila shaka hii ni miongoni mwa sababu hawa wanaopigia debe Moses Phiri apate nafasi ya kutosha ya kucheza wamekuwa wakijenga hoja, kwa sababu dakika 71 mabao mawili, maana yake dakika 35 na nusu anaweka bao. Yes, lakini sio hilo tu, hata katika msimu uliopita wa ligi kuu Tanzania bara Moses Phiri katika mechi 30 za ligi kuu ndani ya Simba, kama ilivyokuwa katika klabu nyingine za ligi kuu zilizocheza mechi 30 na 30, Yeye alicheza mechi 18, alicheza kwa dakika 1523, akapiga mashuti 47. Katika mashuti 47 aliyopiga, mashuti 23 alilenga lango, na katika mashuti 23 aliyolenga lango 10 kamba. Yes, hiyo haitoshi, akatoa pasi saidizi za mabao 3. Maana yake alichangia mabao 13 kati ya mabao 75 aliyofunga Simba katika msimu uliopita ligi kuu Tanzania bara, ingawa yeye alicheza kwa muda mfupi huo wa mechi 18 kati ya 30. Lakini hata katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliopita Simba walifika hatua ya robo finali, walitolewa na Wydad kwa matuta baada ya kushinda 1-0 kwa Mkapa, wakafungwa 1-0 uwanja wa Mohamed wa tano kule nchini Morocco. Lakini kuanzia hatua za awali walipocheza dhidi ya Nyasa Big Bullet, dhidi ya De Agosto ya Angola, Nyasa Big Bullet ni ya Malawi. Lakini katika mechi za hatua ya makundi, mechi 6 dhidi ya Horoya, dhidi ya Vipers home and away, dhidi ya Raja Casablanca na kisha home and away dhidi ya Wydad Casablanca. Kwa ujumla mechi zote hizo Simba ilifunga mabao 19. Katika mabao 19 Moses Phiri alifunga mabao 5. Unaona, mabao 5 kati ya 19. Ndio maana Saidi Madela, Bedaba Boy na mashabiki wengine wa Simba wanakuwa wanahoji kwa nini Moses Phiri hapati nafasi ya kutosha. Bila shaka benchi la ufundi linalo majibu, na pengine katika mechi hii dhidi ya Ihefu wanaweza wakaongeza maswali zaidi au wakampatia nafasi. Ndio, lakini itambulike kwamba benchi la ufundi chini ya mwalimu Robertinho lenyewe ndo linajua namna gani wachezaji, nani aanze nani apumzike, kwa kujua wao ndio wenye kuwajua wachezaji hali zao na kujua mpango kazi wa mechi. Lakini pia kukumbusha kwamba ligi ndio kwanza inaanza. Wanapocheza dhidi ya Ihefu, hii ni mechi ya 6. Mpaka sasa bado mechi 25 za ligi, lakini bado hata hatua ya makundi ligi ya mabingwa haijaanza. Lakini hata kombe la shirikisho la Azam bado halijachanganya, halijafanyika, halijaanza mechi zake. Kwa hiyo uwezekano wa kucheza Phiri na wachezaji wengine ambao onekane bila shaka bado upo. Kimsingi Simba ni shindani, wachezaji wake wengi ni wa kiwango bora, na pengine mwalimu Robertinho ndio maana ana jeuri ya kuamua nani amwanzishi. Kingine ni ukweli kwamba Moses Phiri msimu uliopita alicheza mechi 18, si kwa sababu nyingine, ni kwa sababu alipata majeraha, pengine hajapona vizuri, na benchi la ufundi linaona pengine kuendelea kumchezesha kwa dakika nyingi wata-aggravate tatizo, wataliongeza na hivyo kushindwa kumfaidi mchezaji huyu nyota kutoka Zambia. Haya ni makisio yangu juu ya majibu kwa nini Phiri hachezi sana, lakini mwalimu Robertinho na benchi lake la ufundi ndo wanajua zaidi. Jambo zuri tu kwa wana Simba ni kwamba licha ya kwamba Phiri amecheza kwa dakika 71 tu katika dakika 450 za ligi kuu mpaka sasa, lakini Simba ndiyo timu pekee ina ushindi wa 100%, haijatoa sare, haijafungwa. Kwa hiyo mwalimu Robertinho na benchi lake la ufundi wanaweza kajiona wako sawa namna wanavyomtumia Phiri kidogo kidogo kadri wanavyowao, lakini pia wamefuzu katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa. Ni hayo tunaweza kusema kuhusiana na hili. Kwa ufupi ni kwamba sina jibu ya moja kwa moja kwa sababu mimi sio memba wa benchi la ufundi la Simba. Simba wenyewe hususan benchi la ufundi chini ya mwalimu Robertinho ndo wanaweza kutoa majibu zaidi, kwa sababu wao wamesajili wachezaji 30 watumie wamtakae kutokana na mwenendo wa mechi na physical fitness na namna wanavyoweza kudeliver, kutekeleza mpango kazi wa mwalimu. Hilo ndio ninaweza kusema. Ewe mtazamaji wa channel hii ya Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuiunga mkono kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data, na kusihi usikose kuendelea kufuatilia channel hii Mbwaduke Stats Sport Next Level, ambayo upekee ilionayo channel hii kulinganisha na nyingine nyingi ni kwamba yenyewe inatoa hoja, inaruhusu hoja, mijadala na maoni yanayoendana na ushahidi usio na shaka ndani yake. Hakuna maneno maneno tupu kama kwingine kwingi. Yenyewe data kwa kwenda mbele, ushahidi usio na shaka. Hilo ndo la msingi katika chaneli hii Mbwaduke Stats Sport Next Level. Shukran jazila. Bye bye.